Iyo iyo iyo, hali gani? Karibu sana mtazamaji wa Elly Media, hapa ni Elly Media, si kazi yetu waga ni ile ile tu ku unlock zile info zote kali ambazo zinakuwa zikifanya poa kabisa ndani na nje ya mipaka ya Bongo Tanzania. Kwa hiyo kama ni mgeni, bonyeza maandishi yameandikwa subscribe hapo chini ili tukiwa tunafanya vitu vikali kama hivyo unakuwa mtu wa kwanza kabisa kuweza kupita navo. E bana, kuna baadhi ya story ambazo sitataka zikupite siku ya leo. E bana, kikubwa kabisa kinamhusisha msanii Harmonize. Ikumbuke kabisa kwamba siku ya jana Harmonize aliweka wazi kabisa kwamba hii ndo siku ya kwanza yeye ataweza kunywa pombe kwa sababu ni birthday ya ambaye mtu ambaye anafahamika kama bosi wake ambaye anafahamika kama Jembe ni Jembe. Kupitia ukurasa wake wa Instagram siku ya jana Harmonize aliandika hivi: "Love you big bro, mengi ya kuongea ila kwa leo wacha niseme hivi, two more life more." Akasema hivi: "The master plan and the boss of Konde Gang, tonight we go part for ya Element," afakatagi Element TZ. Akasema "I'm getting drunk for the first time because of you tonight, sijui itakuwaje. Na kwa kuwa ni siku yako wewe hapo Jembe ni Jembe, I'm dropping your new favorite song, I mean new music tonight." Alafu akawa ametagi Jembe Day, akatagi tena Jembe Day, alafu akaweka Jembe ni Jembe. Kumbuka kabisa kwamba siku ya jana ni siku ambayo msanii Harmonize alikuwa akiungana na bosi wake ambaye anafahamika kama Jembe ni Jembe kuweza kusherehekea birthday party yake pale mitaa ya Element. Sasa inasemekana kiliweza kuhappen na video tayari zishatoka ambazo zinaonesha the way ambavyo kiliweza kuhappen pale katika kiwanja kipya kabisa ambacho kinafanya vizuri hapa town ambacho kinafahamika kama Element. Lakini licha ya kwamba Harmonize alipata nafasi ya kuweza kuperform, watu walikuwa ni wengi, akina Linah Sanga, akina Barnaba, akina Country Boy, watu walikuwa ni wengi na kweli kiliweza kuhappen vizuri. Lakini taarifa ambazo zimeweza kutufikia ambazo tumepenyezewa na mtoto wa karibu ni kwamba party halijafanikiwa kufika mpaka asubuhi, kwa sababu ilikuwa inasemekana kwamba party litafanyika usiku kucha, lakini jambo ambalo liliweza kukatisha party, inasemekana yule ambaye ni boss wa Diamond Platnumz ambaye anafahamika kama Sallam SK, inasemekana alionekana akifika maeneo ya Element. Sasa watu hawakujua ni kitu gani kiliendelea kati ya Sallam SK pamoja na uongozi wa Element, lakini ghafla mziki ulizimwa na party halijafanikiwa kufika mpaka asubuhi kama ilivyokuwa imepangwa. Lakini wadau wameweza kwenda mbali na kusema kwamba huenda ni kweli Harmonize alilewa kutokana kwamba alionekana akiwa ameshikilia glasi ambayo glasi yenyewe ndani kinywaji ambacho kinaonekana mle ndani kinaonekana kinywaji fulani kama wine, lakini licha kwamba alikuwa ameshikilia wine, Harmonize wanasema kwamba ukiwa umelewa kidogo English inakuwaga sana inapanda, yani Kiingereza unakuwa unatema sana yai. Sasa Harmonize inasemekana jana alikuwa ni mtu ambaye anaongea sana Kiingereza, yani kuchanganya neno hata moja la Kiswahili, yani ilikuwa ni English afu zile slang za Kimarekani kabisa, kitu ambacho kiliweza kuapprove watu kwamba huenda Harmonize kweli amelewa kwa mara ya kwanza, kutokana kwamba ana furaha sana na ni birthday party ya bosi wake ambaye anafahamika kama Jembe ni Jembe. Ikumbuka kabisa kwamba Harmonize aliondoka katika lebo ya WCB Septemba mwaka 2019 na sasa hivi anajitegemea katika record label yake ambayo inafahamika kama Konde Music Worldwide, akiwa na uongozi wake na kiongozi mkuu akiwa Jembe ni Jembe. Kwa watu ambao hawamfahamu Jembe ni Jembe, ni mtu ambaye amekuwepo toka kitambo katika tasnia kutokana kwamba anamiliki redio ambayo inafahamika kama Jembe FM ambayo yuko Mwanza, lakini pia amekuwa akianzisha matamasha tofauti tofauti hapa Tanzania ambayo yanafanya vizuri kabisa, ikiwemo Jembeka Festival ambayo inakuwaga ina happen kule mjini Mwanza. Lakini kwa jana ilikuwa ni birthday party yake na iliweza kwenda vizuri kabisa. Tatizo kubwa ilikuwa ni pale ambapo mziki ulizimwa ghafla, lakini Watanzania waliweza kwenda mbali na kusema kwamba kuna mkono wa Salamu umeweza kuhusika katika kuzima mziki katika birthday party ya Jembe ni Jembe. Let us wait and see tuone kwamba ni kitu gani kita happen kati ya watu wawili. Je, ni kitu gani kiliweza kuzimisha mziki? Ni Salamu kweli alihusika kuja na mkasi kuweza kukata zile nyaya kwa ajili ya kuzima mziki kama ilivyokuwa ikidaiwa hapo mwanzo? Let us wait and see. Usisahau kuniwekea maoni yako kwenye comment section. Boom shaka.